Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakuletea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wa shirikisho kusogezwa mbele. Ifahamike tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba katika wiki iliyomalizika siku ya Jumapili. Wameweza kucheza mchezo wa raundi ya 19 ligi kuu ya NBC katika uwanja wa Ushirika uliopo katika mkoa wa Kilimanjaro, na Simba aliweza kubanwa mbavu ya kutoa sare kwa 0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Na mara baada ya Simba kumaliza mchezo huo, basi kikosi kiliweza kurejea katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa shirikisho barani Afrika. Sasa ifahamike, siku ya leo wakati kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kikiwa kinajiandaa kwa ajili ya kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya Orlando Pirates kutokea nchini ya Afrika ya Kusini, ukiwa ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mchezo huu unatarajiwa kufanyika ama kuchezeka tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2022. Tumeweza kulishuhudia kikosi cha Simba kupitia kwa bwana Ahmed Ally wakifunguka na kusema kwamba tayari wapo wameingia kambini kujiandaa na mchezo huu ambao Simba wanataka kuenda kuweka heshima katika nchi ya Tanzania. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa mapema tu wiki siku ya Jumatano, Simba walitakiwa kucheza mchezo wa kombe la shirikisho nchini Tanzania, yani Azam Sports Federation Cup, lakini mchezo huo umeweza kuahirishwa. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuipata katika klabu ambayo Simba walitakiwa kucheza nayo mchezo huu wa shirikisho nchini Tanzania, ambapo Simba ilitakiwa kucheza na Pamba Football Club, ambapo kupitia ukurasa rasmi wa kutoa habari wa Instagram wa Pamba wameweza kuiposti taarifa hii kwamba mchezo wa Simba na Pamba ambao ulitakiwa ufanyike Jumatano katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku basi umeweza kusogezwa mbele. Pamba wanasemaje? Pamba wanasema hivi, taarifa kwa vyombo vya habari, mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam ASFC wa hatua ya robo fainali dhidi ya mabingwa watetezi Simba uliokuwa uchezo tarehe 13 Aprili mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa umesogezwa mbele na utapangiwa tarehe nyingine. Mchezo huo umesogezwa mbele kwa ajili ya kupisha maandalizi ya mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF Confederation Cup kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates utakaopigwa Aprili 17, 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo tunajiandaa na michezo yetu wa ligi Champion dhidi ya JKT Tanzania utakaochezwa Aprili 17 katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo majira ya saa 10 jioni. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Pamba Football Club. Bwana, hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa timu ya soka ya Pamba wakithibitisha mchezo wa Simba dhidi ya Pamba umeweza kusogezwa mbele na utapangiwa tarehe maalum mpaka pale Simba atakapomaliza michezo yake miwili ya kimataifa. Simba ndiye mwakilishi pekee katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo TFF wameweza kuona Simba kwa sababu ndio wakilishi pekee, basi hawana budi kuwasogezea ratiba mbele, kwa sababu Simba anapofanya vizuri ndipo Tanzania inapozidi kusifika. Na kwa upande mwingine Simba wenyewe pia wameweza kukubaliana na ombi hilo, japokuwa watu wengi wameweza kubeza na kusema kwamba Simba alistahili kucheza ili wachezaji wawe fiti, yasije kuwa kama yale yaliyotokea kwa Kaizer Chiefs ambapo Simba alikaa wiki mbili bila kucheza, akaja kucheza ugenini akafungwa mabao 4-0. Sasa Simba wenyewe wanakuambia kwamba mbona hata mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya RS Berkane uliochezeka katika nchi ya Tanzania, Simba alikaa takriban wiki bila kucheza na wakaja wakafanya poa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Ahmed Ally ameweza kuthibitisha hilo kwamba wachezaji wamelipokea kwa moyo wote na kufurahia. Kwa sasa wapo katika maandalizi kwa ajili ya kwenda kuliwakilisha taifa. Hicho ndicho kilichojiri kuhusiana na mchezo wa shirikisho nchini Tanzania kati ya Simba na Azam, kati ya Simba na Pamba kusogezwa mbele. E bwana, neno la comment ka comment kuhusiana na mchezo kusogezwa kwa upande wako, taarifa hizo umezichukulia vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.